Mwana ukuu wa Mwafrika, naamini haujambo na unaendelea vizuri. Kazi yetu sisi hapa ni kuleta uchambuzi dhidi ya kile kinachoendelea katika siasa hizi za dunia. Na kama leo hii kuna taarifa, na hii ni ya uhakika kabisa kuwa Afrika imefungua mashtaka ya jinai dhidi ya taifa la Israeli kwa jinai ya mauaji yanayoendelea huko Gaza. Na anayeshtakiwa kwenye haya mauaji yanayoendelea huko Gaza basi si mwingine ni waziri mkuu wa taifa la Israel, Bwana Benjamin Netanyahu. Ndiyo taarifa iliyoko. Lakini kuna watu wengine ni watu wa ajabu. Kuna comment fulani hapa ambayo nimeiona, naomba niisome na wewe iangalie hapa. Niliposema Israeli na Marekani wanachezea kichapo, kuna bwana mmoja hapa anaitwa Isaya Samuel, na nilivyoona tu hili jina nikajua tu huyu lazima ni mlokole. Amecomment akasema huyo mshenzi sio mwalimu wa neno la Mungu. Sijawahi msikia akifundisha neno la Mungu zaidi ya ujinga ujinga tu wa kuelezea vita asizozijua. Hata hayo unayomuuliza ni neno la Mungu, njaa tu zinawatesa. Lakini akaja kwenye comment nyingine ambayo nisema wazee wa Gaza katika ubora wao mpaka Marekani anawasifu. Aka comment akasema labda atahadhirika kisaikolojia baba yako, mbwa mkoko mkubwa wewe. Kwa hiyo ndio mambo ya warokole namna yalivyo. Hawatafuti maarifa, kazi yao akishindwa katika kile ambacho unakifafanusha, basi utakuja kuambulia mijitusi, utakuja kutukanwa matusi. Ndio kazi ya warokole hii. Sasa njaa zinanitesa, sijui ananiona nimekonda na njaa, sielewi. Nimewahi kumuomba chakula, sijui. Nimewahi kumwambia naomba basi unisaidie hata niende nikanunue chakula, mimi sijui. Utashangaa yeye anayeongea ni masikini kuliko mimi. Kwa sababu hapa mimi nilipo mimi na magari mawili. Sasa ni njaa gani inayonitesa? Kwa sababu tunataka kuelewa kuhusiana na ukweli ulioko. Ndicho tunachotaka kuelewa. Lakini mwingine aka comment akasema wewe unatafuta watazamaji ambao ni Waislamu. Kuna shida Waislamu wakinitazama. Lakini ndugu zetu Waislamu wao wanatafuta maarifa zaidi kuliko ubishi ambao warokole tunao. Hilo lazima tuweze kulikiri. Waislamu ni watu wako vizuri sana kwenye kutafuta maarifa kuliko warokole. Mfano, warokole hawaelewi kinachoendelea pale Gaza, kwa sababu pale Gaza pia kuna Wakristo wako pale Gaza. Pale Gaza ulipo kanisa la Kristo liko pale Gaza. Wanaouawa sio Waislamu tu, ni Wakristo pia wanauawa pale Gaza. Lakini kuna kitu ambacho pia watu hawakijui kuwa, sijui sasa nielezeje, labda warokole waweze kulielewa ili waweze kujua, kwa sababu tu wameaminishwa na wamebebeshwa dhana kichwani kuwa Israeli ni taifa teule la Mungu, hawataki kuelewa kitu kingine chochote. Sasa taifa teule la Mungu ambalo tunaamini kuwa huwa linasaidiwa na Mungu, matokeo yake taifa teule limeanza kuomba misaada kwa mataifa mengine. Umeona Benjamin Netanyahu juzi hapa anauomba umoja wa Kiarabu wamsaidie kuijenga Gaza, ambayo Gaza hii ameichakaza. Ndio maana huyu rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu alimwambia Netanyahu kuwa nenda ukamuombe hela Zelensky, kwa sababu yeye Zelensky ndo amepewa hela nyingi. Kwa hiyo usituombe sisi mzee, nenda kamuombe nani? Kamuombe Zelensky. Na wakamwambia kabisa, wakasema yani wewe umeenda umeipiga Gaza na Gaza umeichakaza, alafu unatuomba sisi twende tukaijenge Gaza. Angalia mwenzao Putin kule, operation aliyoifanya kule Ukraine kwenye ile mikoa ya Zaporizhia, Zaporizhia kule na huku kwingine, alijenga, amejenga kwa sababu ni yeye ameenda kufanya ile operation pale, na baada ya ile operation amekuja kuijenga miji upya. Ndio sheria za kivita za kimataifa. Huyu ambaye mnamuita ni taifa teule anawaomba Waarabu wamsaidie kuijenga Gaza, ambayo Gaza hii yeye kwa makusudi kabisa ameilipua. Sasa ndo akili za kilokole hizi. Na mtu anasema sijawahi kumsikia anafundisha neno la Mungu. Na channel nyingine, nenda kasearch wewe mwenyewe, channel inaitwa Mwalimu Isaya Benson. Nenda kaangalie hiyo channel. Huko tunadili tuna mafundisho ya neno la Mungu na maswali watu wanayotuuliza. Nenda kafuatilie comment kwenye ile channel. Wanaonipinga sio Waislamu.
Wanaonipinga ni hawa hawa walokole. Nafundisha kuhusu Biblia, nafundisha kuhusu masuala ya Yesu Kristo, lakini wanaonipinga pale majina yao sio Waislamu, ni Wakristo hawa hawa. Kwa walokole mimi nawajua. Kwa mimi kazi yangu hapa ni kuchambua. Ni Waislamu wataniangalia, I don't care. Tena uzuri ndugu zetu Waislamu ni watu wanaofuatilia mambo kuliko walokole. Walokole, samahani kwa kusema hivi, lakini wengi walokole ni arrogant. Wengi hawafuatilii mambo ya msingi. Wengi vitu vingi wanaviweka kiroho. Hawataki kujua siasa za dunia na elimu hii ya dunia inaenda namna gani. Hey, ndugu zetu Waislamu wako smart sana kichwani. Wakwambia kuna elimu ahera na elimu dunia. Lazima haya yote uweze kuyajua. Ndio maana walokole wanaendelea kuwa masikini, ndio maana walokole hawapigi hatua, ndio maana walokole wako ukiwaangalia ni kama hawaelewi ni nini kinachoendelea yani duniani. They don't care. Kila kitu yani ni dini zimewaprogram hivi. Kila kitu wanamwachia Mungu. Kuna mambo mengine ambayo ni wao wanatakiwa kudili nayo, lakini wanamwachia Mungu. Ndio maana unaona kwa walokole, kwa dini zilivyo wa program, likitokea jambo zuri ni Mungu kaamua, likitokea baya ni shetani kaingilia. Yaani wao hawanaga mipango kabisa. Matokeo yake ndo haya. Huyu ni mtu ameokoka na ananitukana mimi ni mbwa. Huyu ni mtu ameokoka ananitukana mimi ni mpumbavu. Huyu ni mtu ameokoka ananitukana mimi ni mshenzi. Na Biblia imekataza, sasa usitukane, kwa sababu wote watukanao wataingia jehanamu. Ndio matokeo yake. Okay, tuyaache haya kwa sababu haya sio ya kujenga, lakini sisi tunaangalia vita. Kwa hiyo nchi ya Afrika Kusini wamefungua kesi dhidi ya Benjamin Netanyahu kwa jinai anazozifanya pale Gaza. Taifa la Afrika Kusini chini ya rais anaitwa Ramaphosa, chini ya rais Ramaphosa wamefungua kesi, wameipeleka ICJ. ICJ ni International ICJ, yes, International ICJ, International Criminal Justice. No, International Court of Justice, samahani. Maana nilikuwa nachanganya na ile ICC. ICJ, International Court of Justice. Kwa hiyo wamefungua mashtaka dhidi ya Netanyahu, ambaye huyu Netanyahu ameendeleza jinai za mauaji pale Gaza. Lakini sio tu Afrika Kusini, na kuna nchi kadhaa, nchi zaidi ya 10 ambazo zinamuunga mkono, na hizi nchi ambazo zinaunga mkono kwenye hii kesi katika kuwashtaki au kulishtaki taifa la Israeli dhidi ya mauaji yanayoendelea pale Gaza, nchi 10 zinaunga mkono huu uamuzi wa Afrika Kusini. Ndio maana wakasema Afrika ina mshtaki Netanyahu kwa mauaji yanayoendelea pale Gaza. Na nchi hizi ni Malaysia, ni Uturuki, ni Bolivia, Nicaragua, the Maldives, Venezuela, Namibia, Jordan, Morocco, Irani, Bangladeshi, Pakistan na Saudi Arabia. Haya mataifa yanasapoti ufunguaji wa hii kesi dhidi ya Benjamin Netanyahu katika kile kitu ambacho anakifanya au katika ile jinai anayoifanya. Sasa huku kuna Mwafrika mwingine mlokole anaanza kubisha. Ndio maana mimi napendaga kuna mwanadada mmoja ni mwanaharakati wa kizungu, waga anatupaga wa Afrika za uso haswa. Anaitwa Tracy Zile nafikiri kitu kama hicho. Nafikiri nimewahi kumuona. Waga anatupa za uso kweli watu weusi. Lakini katika kutupa kwake za uso tunajifunza jambo pale. Aliwahi kusema hivi, akasema Waafrika kuna mmoja ni Mkristo lakini kuna Waislamu pia. Akasema wanaanza kushindana wao wenyewe hao Waafrika, alafu sio tu Waislamu kwenye kushindana wao wenyewe, Waafrika hawa ambao ni Wakristo na wao wana dini. Unakuta huyu ni Msabato, huyu ni Mpentekoste, huyu ni Mluteri, huyu ni MRC. Alafu mnaanza kushindana ninyi kwa ninyi. Na akasema kuwa kuweni na akili kichwani, acheni ujinga, kwa sababu ninyi mbele ya adui hamuonekani kama huyu ni Muislamu au huyu ni Mkristo, wote mnaonekana ni weusi. Unaona hiyo point aliyoiongea, wote tunaonekana ni weusi mbele ya adui ambaye adui wa Afrika anajulikana ni nani. Kwa ndugu zanguni, mambo mengine haya, dini zinatufanya tunakuwa wajinga, hatuwezi kuwaza beyond, hatuwezi kufikiri beyond, yeah. Sasa hawa wenzetu wa Afrika Kusini wamejitambua, ndio maana wameamua kumfungulia kesi ya jinai Benjamin Netanyahu, waziri mkuu huyu wa taifa la Israel.
ambaye amekuwa akifanya haya mauaji mpaka sasa, tangia alipoanza kuivamia Gaza mpaka leo hivi tunavyoongea ni miezi mitatu, na miezi mitatu ameua watu zaidi ya 23,000 pale Gaza, lakini pia majeruhi zaidi ya 50,000 pale Gaza. Lakini na wao pia sio kuwa hawapati hasara, wamepata hasara, askari wao pia Wayahudi wanakufa sana. Lakini ndio haya mambo tunayoyaongea. Okay, ukiacha hivyo, chama chake cha Likud, huyu Benjamin Netanyahu, na wao pia wanamtaka aweze kujiuzuru kwa sababu ya mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea pale Gaza. Chama chake mwenyewe huyu Netanyahu, kwa sababu yeye ni chama cha Likud, ndio chama chake chenyewe, wale wajumbe kwenye chama chake wanamtaka Netanyahu aweze ku step down ili aache kuweka hayo mauaji, aache hizo jinai za mauaji hapo Gaza, kinachoendelea pale Gaza. Kwa ndio maana nakuambia kuna watu wengine kazi yao wao hawafuatilii mambo ambayo ni ya msingi huku duniani, lakini kisa tu wameaminishwa kuwa Wayahudi au lile Israeli ni taifa teule la Mungu, hawataki kujua chochote. Nimewekaga mpaka ushahidi hapa wa kilele cha maadhimisho ya ushoga duniani huwa kinafanyikia Tel Aviv kwenye taifa teule la Mungu. Hawataki kuelewa, hawataki kujua. Haya, Mungu huyu huyu Israeli ya sasa sio ile ya kwenye Biblia. Hawa ni wazungu waliotokea Ulaya walioamua kuongea lugha ya Kiebrania kwa ufasaha zaidi, na wamekunywa maji ya bendera ya Israeli, alafu wao wakajidai wao ni Wayahudi. Kwa kuna vitu vingi tunavijua hatutaki kuviongea kwa sababu tunahisi tutabomoa imani yako, lakini kimsingi wanachezea kichapo. Na huyu anayeuliza kuwa mwalimu gani afundishi neno la Mungu, nenda YouTube ka search channel inaitwa Mwalimu Isaya Benson. Hiyo inadili na mambo ya Mungu tu. Hapa tunadili zaidi na mambo ya ukuu wa Mwafrika, lakini na siasa za dunia, kwa sababu hakuna ukuu wa Mwafrika bila siasa za dunia. Afrika ina wayawaya, Afrika ina mbwela mbwela, Afrika iko hapa ilipo ni kwa sababu ya wale watu. Kwa tusipojua mikakati yao na mipango yao, hatutajua Afrika tumefikaje hapa. Ndio maana mimi nakuwa niko hapa kwa ajili ya kuelezea. Sasa mtu mwingine ananiambia unatafuta viewers Waislamu, kisa tu nimesema kuwa Uislamu sio ugaidi na Muislamu wa kweli sio gaidi na gaidi wa kweli sio Muislamu. Kisa nimeongea tu hivyo kwa sababu huyu yeye amekaririshwa kuwa ugaidi unatokana na Uislamu. That is very very wrong. Very very wrong. Hata ukisema ugaidi, hata vikundi vya Kikristo vipo pia. Hapa Afrika Magharibi kuna Antibaraka, wale ni Wakristo wale, na wao ni magaidi pia. Na huku kwenye Ukristo tunawakataa, tunasema hawa sio Wakristo, kwa sababu Mkristo wa kweli sio gaidi na gaidi pia wa kweli sio Mkristo. Ndio maana Mungu anatufundisha upendo. Kwa hiyo whatever unavyosema wewe, ongea vyovyote unavyoongea, angalau ndugu zangu Waislamu ni watu wanapenda elimu zaidi kuliko walokole. Wao wanakaa tu kwenye maombi, lakini mambo yanayoendelea duniani hawataki kusikia, na ukijaribu kuwaambia ndio wa kwanza kukupinga. Kumbuka hata Yesu aliyokuwa anawaambia waliompinga walikuwa sio watu wengine, walikuwa ni wale wale wa kwake pale. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa ndizo habari zinazoendelea huko duniani, ndugu zanguni. Netanyahu anashtakiwa kwa jinai za mauaji. Asanteni sana.